To take you now to Thika, where the closure of learning institutions directly affected dependent businesses. Our business reporter Noah Kipkemboi is on a spot check to find out how some of these businesses are holding up, especially with the student economy being at risk.
Well, Abby, we are in a place called KM. Some people have said it's 1 kilometer. Others call it Kenyatta Market. It's behind Kenyatta University. Remember the directive that all schools should be closed. Now, the economy of this particular place is dependent on students. Majority of businesses here are closed, locked down. I can see a PS place right there. But some business people who are small business owners are not satisfied. They have to come and earn a living. One of the places here I can see is Mwas Phone Repairs. Na naona here we have Mwas. Mwas, naona umefungua biashara. Since historia ya shule kufungwa, biashara imekuwaje kwako?
Biashara imekuwa chini sana. Tena saa hii naona kutaenda kuharibika, kunaendelea tu kuharibika. Juu ile kitu tunapatanga ndio tunatumianga kwa maboma zetu jioni. Saa hii nikikosa kuja hapa siwezi pata mankuli ya jioni. Na mimi ni mzee ako na bibi na watoto wawili. Sasa unaona watoto watakuwa wakilaumu baba. Ndio hiyo sasa.
So hauna option.
Ndio, sina option. Lazima sasa nikuje angalau nipate 100 ama 200 wenye watakuwa wakiteremka wakitafuta fundi mwenye anaweza repair simu, hapo ndio nabahatikia. Ndio hiyo sasa.
Na sasa ku move forward kama mwanabiashara mdogo, nimeona hapa biashara mingi ni biashara ndogo ndogo. Kwa situation kama hii, hata in future mwanabiashara mdogo anaweza saidika aje?
Mwanabiashara mdogo vyenye anaweza saidika ni vyenye serikali saa hii itaweka mikakati hii mambo na online net, tushukishukishiwe bundles ili hata sisi tujaribu kujiadvertise kwa internet. Juu naona wenye wako na majina kwa internet wako na advantage. Biashara kama akina Jumia, Tuskys, hizi mabiashara kubwa, I think saa hii ndio wanaweza survive. Sisi wana biashara ndogo ndogo, sisi mahali tunaelekea ni kuangamia tu.
So umesema wewe lazima ufungue biashara ndio at least watoto wapate chakula ya siku.
Chakula ya siku. Juu mimi sina uwezo ya kusema ati niko na chakula ya wiki mzima. Yetu inakuanga leo na kesho, leo na kesho. Kwa hivyo serikali hata sasa inasikia wanaweza sijui funga milango kwa kila nyumba. Hapo ni shida, itabidi watuletee maunga sasa.
Itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu sana.
So maybe tukimalizia, wewe ni mwanabiashara mdogo, umesema it's basically hand to mouth, chenye unauza ndio unakula jioni.
Ndio na jioni.
Na hiyo ni concern sana na majority of businesses in the country ziko hivyo.
Ndio hiyo.
Tunaweza change hiyo narrative kabisa?
Tunaweza change serikali ikitupea support. Juu kama saa hii unaona kama sisi wenyewe hizi biashara hata ukiangalia hii stock lazima uende na mkopo. Unaona? Saa hii hakuna pesa. Hata ile mkopo ulichukua inabidi, I think sijui ama ni bank watajaribu kuongea, tutaenda kuongea na wao watusimamishie mikopo. Juu ukiangalia kama saa hii nimefungua kama hapa, stima imewaka. Stima hatujashukishiwa. Unaona? Kwa maboma bado stima inatumika. Sasa hiyo ndio shida yenye tuko naye. Juu hii token ikiisha inabidi nirudi kwa mfuko tena niweke token. Na nimekuja kufungua juu ya unga ya jioni. Kwa hivyo token ikiisha kesho utanipata hapa.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Rent pia zimebaki hivyo?
Rent ziko hivyo hivyo. Although sasa inabidi tuongee na wao. Hatujaona wakitugongaongea milango. But unajua sasa hii kitu imetupata katikati ya mwezi. Sasa tunangojea tuone hii mwezi ingine venye wataanza ku react. Na for now by the way hakuna mwenye tunaweza sema ati si unaona watu wengi wamefunga. Sasa hii sioni mwenye ati atasema ati kabla date 5, date 5 atakuwa amelipa rent, sioni. Juu hizi biashara ndio huwa tunategemea. Hata wengi wao wako kwa manyumba. Si ati ni watu wako na mabiashara side zingine.
Zinakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
Okay, asante sana Mwasa. Okay, so that's just an opinion of one of the business owners here. These are small businesses, Abby, yeah? And basically, they sell so that in the evening they have something for the family. And in such a place where it's student-backed, an economy that is student-backed and the school is locked, It's even harder for them. And that's the situation on the ground. Hopefully they are hoping on the government to come through, speak to their landlords, also support small businesses in one way or another, the stimulus packages that economists have been asking all over the place. And that's the situation as we speak right now, Abby. Over to you.
Well, thank you so much, Noah. Hope you're still keeping safe for that insightful update on just really how are businesses coping out there. Very informative. Let's still